Zubeida Kananu. Rais William Ruto ametoa wito wa kukomeshwa mara moja uhasama na uadui katika sehemu ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Afrika Mashariki amelaani hali inayoendelea ya utovu wa usalama katika ukanda huo, akionya kuwa ni tishio kubwa. Wakati huo huo, Ruto ametoa wito kwa washirika katika mchakato wa Luanda kutii wito wa amani kutoka kwa wenyeji wa jumuiya ya kimataifa. Jumamosi, waasi wa M23 walithibiti jiji la Goma na kuzidisha mgogoro wa kibinadamu ukiwemo kufunga anga ya ndege mjini Goma.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved.